Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pamoja na mitandao mbalimbali ya kijamii mnaotufuatilia popote mlipo ndani na nje ya Tanzania. Leo tupo katika studio zetu za ofisi yetu ya ABALQAASIM Dua Center Mbagala Kizuiani, tukiwa na jambo kubwa sana kama mnavyoona, sambamba na ndugu yangu Sheikh Khalifa Saleh Makarama yuko hapa, ametutembelea leo baada ya ziara ndefu sana. Alikuwa katika mikoa inaitwa mikoa ya kaskazini kule, ya wapi ile? Ile ya kule Shinyanga, Shinyanga huko wapi?
Ile ni kanda ya Ziwa.
Kanda ya Ziwa, mkoa wa Kanda ya Ziwa, akifanya kazi ya kumtangaza Mungu na Mtume, lakini akifanya kazi ya kusaidia watu wenye matatizo mbalimbali ya mambo ya sihiri na mambo ya nguvu za giza. Sheikh Khalifa Makarama, karibu, karibu ofisini.
Naam. Shukrani.
Nilikupigia simu nikakwambia natamani kwamba tufanye lile jambo la Wafqul Musabbah, tutandike jamvi la Suleiman. Wakati wa kutandika jamvi la Suleimani umefika, japo ukunielewa wakati ule nikakwambia uje tutaelewana. Nashukuru umenielewa na mpaka sasa umekubali kuingia kwenye hichi kipindi. Karibu sana ndugu yangu, karibu sana bwana.
Asante sana Sheikh wangu.
Tupo kwenye jamvi la Suleiman.
Naam.
Una lolote la kusema katika jamvi la Suleiman?
Hayakosekaniki Sheikh wangu ABALQAASIM.
Ndio.
Cha kwanza ni kustaajabu. Kustaajabu ukubwa wa jambo na nguvu ambayo nataka kuitumia katika kuleta kheri, anasema kwa jamii ambayo inayotuzunguka. Yaani nastaajabu ulitafakari kitu gani, ulifikiri nini? Labda hilo mimi naweza nikawa natamani kulijua, lakini pia na wasikilizaji wakatamani pia, yani watazamaji wakatazama, yani wakatamani kujua uliwaza nini shekhe, mpaka maana ndio maana hata ulivyoniambia kwamba tunakwenda kwenye duau wafqu almusabbah, kwa kweli nilipata shoku kidogo. Kwa hiyo nilitamani kujua ni ulifikiri nini.
Sasa ngoja, wewe ni mtu wa madua, hizi ushazifanya sana.
Naam.
Ajabu yako unajua umestajabia kwa nini tufanye Dar es Salaam.
Naam.
Dar es Salaam si jiji la gharama shekhe, watu wake waishi kuhamahama, watu wake sio wanalawama. Shekhe wetu wa veterinari yule anatuambia kama uamini muulize mama.
Na muulize mama kweli.
Dar es Salaam shekhe, ida mataifa yote yanakutana hapa. Utakumbuka zamani kulikuwa kuna uchawi wa sehemu fulani tu. Yaani ukisikia huyu karoga uchawi wa Kitanga, Watanga walikuwa na uchawi wao unaitwa zongo.
Ndio.
Uchawi hatari sana.
Piga zongo.
Wanakupiga zongo, wakikupiga zongo. Nakumbuka tulikwenda ile safari moja, kijana wetu mmoja akapigwa zongo. Tusumbua sana, tulikuwa tujajua kama ni uchawi wa Sumbawanga wana uchawi wao, si Zanzibar wana uchawi wao. Lakini zamani uchawi ulikuwa unaishia kwenye mipaka ya mikoa ama sehemu tu husika.
Ni kweli.
Leo sasa hivi uchawi wote wa mikoa yote utakuta Dar es Salaam.
Ni kweli.
Kwa hapa Dar es Salaam kuna watu wana mazongo ya Kitanga, Dar es Salaam kuna watu wana mazongo, kuna watu kazi haziendi. Kwa hivyo tulipoona suluhisho nini, tukaona tutandike mkeka.
Ni kweli.
Kwa sio mkeka wa kubeti. Kuna watu wanajua wanavyosikia mkeka wanasema tunakwenda kubeti. Hebu wape maana kidogo ya Wafqul Musabbah.
Wafqul Musabbah maana yake Sheikh ABALQAASIM, na faida ya watazamaji hapo, tunatengeneza wanasema jamvi la Nabii Allah Suleimani.
Naam.
Ni jamvi ambalo watu watalishuhudilia ukubwa wake, nguvu yake.
Ngoja, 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 ngoja.
Lakini
Nabii Suleimani jamvi lake mwenyewe au una maana gani? Maana Nabii Suleimani hayupo na kuna watu wako huko wanataka kuhoji. Hawa nao washaanza. Tufafanua sasa.
Tunapozungumzia jamvi la Nabii Allah Suleimani ni kwamba tunaweza tukasema tunalo. Kwa lugha ya mtu asiyekuwa na elimu tunamwambia tunalo.
Tunalo.
Tumelipataje wewe hutakiwi kujua. Ila kwa wale wenye maarifa na elimu ni kwamba ni kile kilichofanya Nabii Allah Suleimani apate nguvu ya kufanya kile alichokuwa anakifanya, ambacho maarufu kutumikisha majini, kutumikisha wanyama, kutumikisha upepo na vitu vinginevyo vingi.
Watajua tu.
Na maana ni elimu ambayo hiyo kwayo hata mmoja kati ya wanafunzi wake aliitumia sana hiyo, na ndio ilimsaidia na ndio hata ilimsaidia Nabii Allah Suleimani kumrejesha katika nini?
Asif bin Barkhiya. Yes, yes.
Katika ufalme baada ya sheitani kuchukua pete yake. Kwa hiyo wafahamu kwamba tunapozungumzia jamvi la Nabii Allah Suleimani Wewe ambaye haufahamu chochote, tunalo kweli, lakini kwa wale wenye maarifa ni ile elimu inayotumika kufanya nguvu aliyokuwa anaitumia Nabii Allah Suleimani aweze kuimiliki, ndio tunachokwenda kukifanya.
Ndio. Mm. Nadhani tumepata tafsiri sahihi. Unajua kwa nini nimekuuliza hivyo?
Naam.
Watu walikuwa wakinihoji sana. Nimeshatoa klipu mbili tatu za kulizungumzia ili jamvi la Nabii Suleimani.
Ndio.
Watu wakawa na maswali mengi sana kuhusu jamvi. Nikasema kwa sababu ndugu yangu unakuja na umeniahidi utafika na nikakuomba tufanye kipindi, basi nikasema tutalifafanua kwa pamoja. Kwa kuongezea tu na mimi hapo hapo kwenye tafsiri ya jamvi la Suleimani ni kwamba jamvi ni kitu kama tunachotumia kukalia.
Ni kweli. Naam. Ndio.
Sisi hapa tumekaa kwenye makochi, kwenye viti hivi, lakini zamani watu walikuwa hawatumii viti hivi, walikuwa wanatumia mikeka na majamvi.
Kwenye vita.
Na ile mikeka hivi, unajua, ngoja niwafahamishe watazamaji. Unajua kwamba mtu anaposhona mkeka kuna maneno anakuwa anaongea na kuna nia anakuwa anatia, kwa sababu uchawi na mafanikio, uganga na uchawi vinafanana.
Ni kweli. Ni kweli.
Yaani mganga wa kweli kabisa anaweza kufanya mambo ukasema huyu mchawi naye huyu.
Ni kweli.
Kama ndio maana Mungu akasema ma kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru.
Walakina shayatina kafaru. Naam.
Suleimani hajakufuru. Kwa hiyo ina maana Suleimani kuna mambo alikuwa anayafanya ukiyatizama unaweza kuona kama ni kufuru, lakini hakukufuru. Sasa hili jamvi si tutalitandika, limeshonwa hili, na mwenye sifa kushona jamvi hili aidha awe mwanamke aliyojifungua mtoto ambaye ni mchanga hajamaliza mwezi, au mwanamke ambaye amepita siku zake za kuingia kwenye hedhi, ndo mwenye ruhusa kushona, na ndo inakuwa na nguvu.
Naam. Naam. Ingia kwenye ada. Naam.
Na ukishangaa kwa nini imekuwa hivi, ni watu kutokuelewa. Unajua Sheikh, Qur'ani ukisoma ina utamu wake, wewe unafahamu.
Ni kweli.
Kuna kile kisa cha yule mwanachuoni alokuwa wapo kwenye boti, nadhani walikuwa kwenye boti wanakwenda safari. Kuna wanawake wawili wajawazito, walipoona wale watu wa kuendesha boti zile kwamba kuna wanawake wajawazito, wakawachukua wale wanawake wakawaweka chumba kimoja. Kumbe wote wale walikuwa wanakaribia kujifungua. Kwa boti ipo katikati ya dhoruba, wakajifungua wale wanawake ndani ya kile chumba.
Ndio.
Walipojifungua, mmoja katika wale wanawake akafanya ujanja, mmoja alipata maumivu makali akazimia, akapoteza fahamu. Mmoja alikuwa yuko macho, huyo alikuwa macho akafanya ujanja, akamchukua mtoto wake ambaye alikuwa ni wa kike, akaenda kumpeleka kwa mwenzake ambaye alizaa mtoto wa kiume, alafu yeye akamuiba yule mtoto wa kiume. Lakini huyu ambaye kabla hajazimia, ambaye alikuwa mtoto wa kiume, kabla hajazimia alibahatika kumuona mtoto wake, akaona mimi nimezaa mtoto wa kiume, lakini baada ya fahamu kumrudia anakabidhiwa mtoto wa kike na madaktari walikuwa mle ndani. Akasema nimezaa mtoto wa kiume, akaambiwa umezaa wa kike. Kulikuwa kuna mwanachuoni mle ndani.
Ndio.
Yule mwanachuoni akasema nataka kujua huyu nani kazaa wa kike nani kazaa wa kiume. Sema nataka. Akawaambia wakamueni maziwa wa wanawake wote.
Ndio.
Yule ambaye maziwa yake atatoka mazito mazito, manene manene, huyo kazaa mtoto wa kiume. Na yule ambaye maziwa yake atatoka mepesi mepesi kazaa mtoto wa kike. Walipokamuliwa, huyu mmoja aliyesema yeye ndo mtoto wake wa kiume ambaye kaiba, maziwa akatoka mepesi. Yule ambaye kabambikiwa mtoto wa kike na kwamba ndo wa kwake, maziwa akatoka mazito.
Mazito.
Kwa nini huyu mwanamke ameiba mtoto? Akasema mimi mume wangu namzalia watoto wa kike watupu, kwa safari nilikuwa nakwenda kuzaa huku, kwa hiyo akaniambia nikizaa mtoto wa kike tena ndo talaka yangu. Kwa hiyo nilipoona nimezaa wa kike nikaona bora nimbadilishe kwa sababu mume wangu nampenda. Lakini watu wakamuuliza mwanachuoni, ulijuaje wewe falsafa hii umeipata wapi? Ndio tunakuja kwenye elimu hapo.
Ndio.
Ulipata wapi falsafa hii ya kwamba maziwa yakiwa mazito wa kiume, yakiwa mepesi ya kike? Akasoma aya moja tu, lidhakari mithlul hadhi unthayain. Mungu anasema katika mirathi mwanaume atarithi mara mbili ya mwanamke.
Mara mbili
Kwa katika kila kitu mwanaume lazima awe mara mbili ya mwanamke. Kwa hata maziwa yale ya mama mazito yako mara mbili ya maziwa ya mtoto wa kike, sababu mtoto wa kiume anatakiwa anyonye, shibe, maziwa ya kike yanakuwa mepesi.
yamekuwa mazito.
Akakoo ni mambo ya kielimu, wawe mambo ya kielimu.
Kweli.
Naam.
Na mimi hapo hilo kwanza nimepata elimu, nilikuwa sina hiyo kwamba tokea kuzaliwa ni mara mbili mara mbili.
Basi chukua. Nimekupa na ijaza kabisa.
Inshallah. Lakini sasa kuna swali nataka kuuliza.
Nimekupa na ijaza.
Narudi pale pale mwanzo, japokuwa umelijibu tu juu juu, na imani pia hata mtazamaji anataka kujua kile ninachotamani mimi, yani ulifikiri nini kabla ya kunijibu?
Nataka nikukumbushe kisa ambacho nakifahamu ukubwa wake, na je, hao watu tutawapa elimu kiasi gani wakati wanapita katika hilo jamvi la Nabii Allah Suleimani au almaarufu kwamba wafqu almusabbah.
Wafqul musabbah.
Ndugu yangu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki cha ABALQAASIM, moja kati ya watu tulifanya dua hii katika ardhi ya Tabora. Maana dua hii hata ukiwa na familia yako au wewe mwenyewe unahitaji ufanyiwe jamvi la Nabii Allah Suleimani, unatandikiwa na hilo jamvi utakachokisema pale, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa.
Tunakutandikia tu majamvi tu. Manawa.
Nataka nimuulize kafikiri nini kwa sababu ya hichi kisa ninachokileta hapa, ambacho nawe msikilizaji mtazamaji utakuwa na maswali kama hayo. Unamkumbuka yule bi mkubwa aliyeachiwa magunia karibia 100 ya mpunga katika ardhi ya Tabora, wilaya ya Sikonge.
Sikonge pale, Sikonge, sawa.
Kaachiwa, nafikiri ushakumbuka, lakini akisema kwa faida ya watazamaji, yule mwanamama kaachiwa na kaka yake, yametoka Mpanda hayo, yametoka Mpanda karibia takriban magunia 100 ya mpunga imeletwa pale yahifadhiwe, ili itakapofikia wakati sasa mchele umekuwa ghali, umekuwa adimu, ndo kijana aende akachukue aendelee kuuza, afanye na huwa anafanya hivyo mara kwa mara, ndugu msikilizaji.
Sawa, sawa. Sawa, sawa.
Ndio maana hili swali ninamuuliza. Sasa ikatokea yule kijana akasafiri akaenda Mbeya katika shughuli zake, na mara nyingi alikuwa akilima kule, anatoa polini anapeleka kwa dada yake. Akasafiri akaenda Mbeya, mwisho siku akarudi Sumbawanga kuendelea na mambo yake mengine, anasubiria msimu ambapo mchele utakuwa adimu aingize sokoni. Lakini kilichotokea ni kwamba huyu mwanamke akapata dharura, akasafiri akatoka Sikonge akaja Dar es Salaam kwa ajili ya mambo yake binafsi. Na hapo ndipo tulipojuana naye. Alikuja ofisini hapa, nafikiri unakumbuka, na ukanishirikisha ukaniita, tukafanya tu baadhi ya mambo. Alivyorejea kule, anafika siku ya kwanza kalala vizuri, lakini anakwenda kutazama, maana lazima utakagua kagua baadhi ya vitu. Anatazama kwenye godown walilokuwa wameweka hizo nafaka, yani mpunga gunia 100 zote hazipo. Shekhe, hili swali hili ulijibu vizuri, usikwepekwepe.
Sawa, sawa.
Baada ya kufika anakuta hazipo, wa kwanza kumuuliza mumewe, mume wangu, huu mpunga wa watu umekwenda wapi? Maana ingekuwa ni kaka kaja akachukua, basi angenipa taarifa, maana mimi ndo alinikabidhi. Mwanamume anasema kwamba mke wangu nilishindwa kupigia simu, ulikuwa mbali bana, hapo walikuja majambazi. Na kweli walichokifanya walikuwa na zizi la ng'ombe. Maana alimchukua akampeleka kwenye zizi la ng'ombe, akakuta ng'ombe zimechanwa chanwa, nakwambia zimechanwa chanwa, alama za mapanga. Lakini cha ajabu yeye ni mzima, anadai tu alipigwa kidogo. Baada ya hapo wale mabwana walikuja na gari pale, maana si unajua nyumba za vijijini zilivyo, zikapakiwa mipunga yote wakaondoka. Yule akasema, mume wangu naomba uniambie ukweli. Akasema ndivyo ilivyo, lakini majirani wanasema mbona hatukusikia kelele, hatukisikia chochote. Na hiyo gari siku inakuja, imekuja usiku, wengi unajua usiku unaweza kuwa umejificha, unajua uonekane, kumbe unaonekana. Wakaja wakapakia, baada ya kupakia wameondoka. Sisi tunaona kukua kuna jambo lolote. Akaitwa na rafiki kipenzi, kumbe yule rafiki yake kipenzi hilo dili analijua, wameshirikiana. Yule dada anamuuliza, mume wangu niambie ukweli, kabla sijamwambia kakaangu, nieleze ukweli kwa sababu hii ni mali ya watu na ni fedha nyingi. Mume wangu anaapa viapo vyote, niende kwa mashehe. Naam. Yule dada alirejea Dar es Salaam. Baada ya kurejea Dar es Salaam, jamvi limetandikwa, dua zikasomwa, dada yule amepiga hatua ya kwanza kakanyaga jamvi, wa pili kakanyaga jamvi la kushoto. Amepiga hatua ya pili ambayo ni katikati ya jamvi. Yule ulipomuuliza unataka nini Mungu akufanyie kwa aliyekuibia, yule dada akatamka kwamba nataka nyoka. Ndio adhabu yake. Ndio maana nakuuliza watu wasije wakatamka vitu vya ajabu na kuuliza umejipanga vipi, au ili swala la kuambia watu watamke wanachokitaka hawatatamka pale. Maana kilichokuja kutokea sasa, kwa faida yako mtazamaji, ili atujibu vizuri, ni kwamba alivyorejea kule, siku moja wametoka yeye mumewe pamoja na rafiki yake, wamekwenda sehemu moja kwenda kukaa, ambapo wanalimalima pia mashamba, maana Tabora pia wana mashamba, wanalima, wamekaa chini ya mwembe. Anasema wamekaa chini ya mwembe kwa sababu huyu alitamka swala la nyoka. Wamekaa chini ya mwembe, ghafla yule rafiki yule mwenye ambaye ndo mume sasa wa yule dada aliyekuja kwetu akapiga kelele, anasema tazama mbele nyoka. Kwa hiyo rafiki yake hakutaka hata kutazama ni nyoka wa namna gani, yeye aliingia kulia safari mbio.
Yule mwanamume anaona nyoka mkubwa anakuja mpaka pale alipo, nguvu zimemuishia, namna ya kusimama ikashindikana, nyoka yule kamgonga, yule bana akakimbia mbio akafika kule mjini kakaa kimya. Sasa kuna baadhi ya watu walikuwa wanalima, ndio wanaona mtu anapapatika, wakambeba pale kumfikisha nyumbani, povu linamtoka, rangi inabadilika. Baada ya mtu kupita masaa kadhaa, mtu anaondoka. Ikaja kazi kwa huyu sasa ambaye ndo rafiki naye mchezo wote anaulizwa, si tulikuuliza, tulikwambia. Yule mtu akaanza kubembelezwa, alete kwako, aletwe tena kwa ajili ya lile jambo tulilofanya, kuja kubaturisha. Nakumbuka ulikuwa unakataa kwamba kwa sababu ulitamka na mimi ulivyotamka neno hilo nilikukatalia, lakini ukakazania mara tatu, hicho ndio kilichotokea. Lakini tunamshukuru Mungu yule mtu bana, alhamdulillah. Tunamshukuru Mungu kwa sababu kakili na wamerudisha. Kwa aliyepona sio yule mwanamume ambaye ndo hasa alikuwa mwanamume wa yule aliyekuja, kwa ambaye ni shemeji wa yule ambaye aliwekeza hiyo mipunga yake. Aliyepona ni rafiki, na baada ya kuwa amefanyaje, amekubali kulipa, lakini kaumwa sana na mpaka sasa hivi bado ni dhaifu la hali. Cha kwanza damu ilikuwa inakauka, anawekewa damu inakauka. Lakini jambo la pili alikuwa anatapika sana. Nakumbuka kauli yako ulisema atakwenda hivyo, huo ni mshituko tu wa rafiki yake kuona nyoka. Ulisema kwamba mwisho wa siku naye atakuja kumuona yule nyoka moja. Ndo najiuliza umejipanga vipi kwa haya matukio yatakayojiri baada ya hapo? Au watazamaji wetu wameshachoshwa na haya mambo ya kufanyiwa urozi, kufanyiwa vitu vya ajabu. Unajua mtu mwingine anaweza kuwa yupo kazini akafanyiwa fitna ili mradi afukuzwe na vitu mfano hivyo. Yaani umefikiria nini Sheikh kwa jambo kubwa kama hili kuleta mji wenye mambo mengi kama huu hapa? Maana umetoa ile Sheikh wa veterinari. Kamuulize nani? Kamuulize. Mimi simuulizi mama ABALQAASIM, nieleze yani umekusudia nini, umewaza nini jambo kubwa hili?
Muulize mama watu wake. Ndugu yangu bana, ngoja basi nizungumze, maana nilichokuitia hapo uje kuzungumza watu faida hii jambo, wewe tena unanirudishia tena mimi maswali haya. Mimi nitazungumza kwa pointi yangu na wewe na swali lako nataka nikuulize.
Inshallah.
Sababu ndugu yangu ni watu kuchoshwa, alafu watu tumezunguka sana. Maisha ni haya haya kila siku, wachawi wanabuni vitu, njia mpya za kurogaroga watu. Kadiri wachawi wanavyoona kwamba waganga na wasaidizi wanaosaidia watu wamezuka kuwa wengi, na wao wanajipanga kubuni mambo mengi. Zamani ilikuwa uchawi ni mtu mpaka kuje nyumbani. Sasa hivi unajua mtu yuko Marekani anakuroga wewe Mtanzania.
Ni kweli.
Mtanzania uko hapo unarogwa kwa picha. Hizi picha hizi, mfano mtu unaweza ukatuma picha. Ndio maana tunaambia ni hatari sana kutuma picha mitandaoni bila ya kuwa na ulinzi, protection.
Ni kweli.
Kuna watu wanajitumia tu picha kwa sababu ABALQAASIM mbona anarusha, Makarama mbona anarusha.
Ndio.
Unajua Makarama anafanya nini kabla ya kurusha ile picha?
Ndio.
Unajua anaongea nini, anafanya kitu gani? Wewe hujui. Sasa kuna watu wanaona ni starehe tu ile, kumbe mtu njia za kujimaliza ziko nyingi. Ndio maana sasa maisha hayaendi, mambo ni magumu kwa kila kona. Kama ule mmoja katika wanawachuoni anasema, wa kullu man fil kauni yashku dahrahu ya laita shi'ri hadhihi dunya liman, kila alokuwepo katika dunia anashtaki matatizo tu. Nataka kujua hii dunia ni ya nani, mbona kila mtu ana shida? Sasa hizi shida hizi na haya madhila ya kichawi, majini, mashetani, mara huyu mtoto wake kashika mimba siku mbili mimba imetoka, mara huyu kagombana, hayo mambo hayo ya mchanganyiko yaliyoko hapa da hapa ndo tunataka tumalizane nayo, na inayoweza kumaliza ni huo mkeka.
Ndio. Ndio.
Mkeka ni nini? Mkeka ni majina saba ya Mwenyezi Mungu ambayo majina yale yapo katika Khatamu Suleimani.
Naam. Ndio.
Ile Khatamu Suleimani ukiiona, nafikiri mpiga picha wetu atatuchanganyia, atatuletea Khatamu Suleimani watu waione.
Nilivyo.
Imeandikwa katika mfumo kama kuna reli, kuna nyota, kuna hashi zile, kuna mimi imeshuka.
Kuna mimi imeshuka hivi.
Ukiangalia hata simu zetu kuna katika vile vitufe vya kutafuta ukitaka kuweka hela kufanyaje, kuna hizo nyota, reli, hashi hiyo kama meme zipo.
Ni kweli. Ni kweli. Ndio.
Kwa nini zile zipo kwenye simu? Wazungu wamewaza nini? Ndio tukakwambieni wachawi sasa wamekuja na uchawi wa kiteknoloji.
Ndio.
Tunarogwa huko kwenye mambo ya teknolojia. Sasa mambo yamekuwa mengi. Kwa hivyo nikaamua mimi kwa makusudi, nilipopata wazo hili nimekaa na ndugu zangu kina Abdul Qadir hapa tukakubaliana, nikasema mtu pekee ambaye tunaweza tukashirikiana naye Sheikh Khalifa Makarama. Kwa lengo bwana, anajibu swali lako, kuchoshwa na madhila yaliyoko katika dunia ya sasa, hususan Tanzania na duniani kote.
Naam.
Na ndio maana tunasema hii dua hichi kijamvi wanaweza kushiriki hata watu waliokuwa nje ya nchi, hauko mkoa wa Dar es Salaam.
Ni kweli. Ni kweli.
Utashiriki vipi? Tutakupa taratibu ya namna kushiriki.
Na pia mtu akilitaka mwenyewe anafanyiwa hata kama yuko nje.
Tunamtandikia sisi jamvi nyumbani kwake, alafu ataisoma namba atakayoisoma.
Inshallah.
Nakumbuka kisa cha yule binti ambaye alikuwa anaolewa, ni kisa kirefu kidogo. Nataka niwakumbuke, umetoa kisa cha yule mtu wa Tabora, ngoja mimi niwape pia kile kilichotokea kule Mloka, kama unakumbuka vizuri, cha yule binti.
Inshallah. Nakumbuka.
Kuna binti mmoja alikuwa anatokea Mloka, nataka nikupeni muone athari ya hili jamvi. Kuna binti mmoja anatokea Mloka, mtu wa Mdengereko huko, Wazalamu wa Mloka huko, si ndo Mdengereko. Sasa yule binti kalelewa kule, baada ya muda yule binti akafanikiwa kufaulu masomo yake kule, akaja Dar es Salaam chuo. Alikuwa anasoma chuo kimoja kinaitwa CBE, kiko hapo posta hapo, mambo ya biashara, commercial nini sijui wanaita wenyewe. Sasa yule binti kule alikotoka, kuna mzee mmoja Mkuria. Huyu bwana yeye ana maduka yake na biashara pale Mloka, ni mtu maarufu. Sasa yule bwana kule akawa anakopesha kopesha watu vitu. Baba yake huyu binti akawa amekopa vitu vingi sana kwa yule bwana mfanyabiashara kule Mloka. Kakopa vitu vya thamani vikafika kama 500,000 600,000 hivi. Yule mzee hana kazi, kilimo kimekataa, hawezi kuzilipa. Kwa kilichotokea alipokwenda yule bwana kudai pesa yake kwa mzee, mzee akasema bwana, mimi hii hela kwangu imekuwa ni ngumu, labda tufanye kitu chochote mbadala. Huyu bwana akamwambia kitu cha kufanya mbadala, basi kama una binti nikuongezee tu hela ama niwe ndo mahari yangu, umeniwezesha binti yako. Wazee wa zamani walikuwa wanaishi hivyo. Yule mzee akasema basi sawa, lakini yule bwana binti aliyoonyeshwa yule mzee wote akawa hakuwapenda. Kwa sababu mabinti walikuwa wanabaki kule, mzee alikuwa na wake wawili.
Wawili.
Mmoja ndo alikuwa kule, mwingine ndo Dar es Salaam. Yule wote akawa kuwapenda. Huyu binti wa huku Dar es Salaam, mama yake ndio wa huku. Binti wa Dar es Salaam mama yake ndio wa huku. Sasa ikabidi yule bwana mkubwa akamwambia, basi mimi bwana, kuna binti yangu mmoja kwa Dar es Salaam anakaa sehemu fulani, mfuatilie basi huyo, kama utampenda nikuozeshe huyo.
Ndio.
Sasa yule bwana akaja Dar es Salaam akafanya uchunguzi wake, akagundua binti anasoma wapi, akamuona, akampenda, akarudisha majibu kwa mzee, akamwambia kwa yule naweza nikaongeza hata hela. Mzee akamwambia basi mahari sawa, niongezee milioni, yani niongezee milioni 1. Kwa hiyo milioni 1,500,000 na ile deni.
Ndio.
Kwa mzee akashakubali. Sasa huyu binti huku CBE wakati anasoma akaja akapata mchumba msomi mwenzie, professor, mtu ana pesa zake, malecture manani, wakakubaliana wataoana.
Ndio.
Sasa binti akapanga likizo moja, nitakwenda nyumbani kwenda kumwambia baba ujumbe. Wakati anakwenda kule kwa baba yake, baba akamwambia, mwanangu unasemaje? Akasema nina jambo nitakwambia. Baba yake akamwambia, kabla hujaniambia na mimi nina la kwangu la kukwambia.
Ndio.
Binti akamwambia basi anza wewe. Baba akamwambia nianze wewe.
Ndio.
Binti akamwambia, bwana baba, mimi kilichonileta hapa nimepata mchumba msomi mmoja yuko pale chuo. Baba yake akamwambia umechelewa. Umechelewa vipi? Akasema hapa kuna mtu kashakuposa na mahari nishakula.
Shapokea.
Ah, mbona mkunishirikisha? Sema mimi si ndo babako. Kwa nini kushirikishe? Mtoto akasema mimi sitaki. Ukataa kwenda kuambia yule bwana mkubwa, bwana mkubwa akasema a, nataka nimuoe. Sasa huyu baba mtu ikabidi amwambie na binti yake kwamba huyo bwana anataka kukuoa kama ana uwezo wa kurudisha 1,500,000 ya huyu bwana turudishe, alafu na ana uwezo wa kuweka mahari nyingine ya milioni. Kwa akipata kama 2,500,000 tutakuozesha kwake, mimi nitamrudishia hiyo pesa. Ah, ile jamaa na pesa zake. Akasema pesa ndogo sana, akatoa milioni 3. Anamtaka binti, na unajua unapokitaka kitu chochote uko tayari kugharamia. Ya ukimpenda mtu afu mgharamie hujampenda. Gharamia kwanza tuone kama unapenda.
Ni kweli, ni kweli.
Basi yule bwana akagharamia. Sasa ile milioni 3 ilivyotoka, milioni 2, 1,500,000 akachukua yule mzee kama mahari ya binti yake, 1,500,000 akamrudishia yule bwana mkubwa. Yule bwana mkubwa akasema hivi, mmenirudishia hii pesa tuone kama huyu binti ataolewa. Na hili neno alisema na watu walilisikia.
Ina maana sio pesa, alikuwa anataka mke hasa.
Alikuwa anataka mke, anataka pesa. Kwa hiyo kilichotokea, tunazungumzia umkeka na umuhimu wake.
Ndio, na mimi nauliza kwa manufaa ya watazamaji.
Kwa manufaa ya wasikilizaji na watazamaji. Basi yule mzee akaapiza vile, huyu binti akarudi, sherehe ikapangwa. Sasa wakati sherehe imepangwa, kuna watu lazima watoke kijijini waende mjini, ambapo ni ndugu wa huyu binti kwa upande wa baba. Sasa wale ndugu wakati wanatoka, kwa sababu walishajua kwamba huyu bwana Mkuria alikuwa anataka kumuoa dada yao na haikuwezekana, kwa hiyo wakapita kama kumjejea, tunaenda mjini kwenye harusi.
Yule akaambia, mimi harusi nishasamehe mambo, na kwa kuwathibitishia kwamba mimi nimesamehe, akatoa perfume nini, lotion moja.
Mm.
Lotion ambayo ni ghali mno, inauzwa karibu 80,000 90,000 hivi.
Mm. Mm.
Kumnunulia mtu wa kawaida lotion hiyo inataka moyo sana.
Ni kweli.
Akaitoa akasema, mpelekeni dada yenu bi harusi kama zawadi, kwamba mimi nimeshasamehe na nimeridhika. Wale walipoichukua ile, walipofika mjini, dada mtu mmoja aliochukua alipofika mjini anamkabidhi mdogo wake ambaye ndio huyo bibi harusi.
Mm. Mm.
Bibi harusi anamuuliza swali, hii lotion nimeipata wapi? Mbona ni ghali sana huku mjini? Na nyinyi mmewezaje kuipata huko?
Mm.
Yule anataka kujibu, mmoja akasema tumepewa. Sasa anataka kusema umepewa na nani? Huyu aliyeleta akaona nikisema nimepewa itakuwa hubutwi, akasema nimenunua.
Mm.
Basi story ikaishia hapo.
Mm.
Ndoa imebaki siku tatu. Wewe unakumbuka kilichotokea?
Ndio, ni kweli.
Ndoa imebaki siku tatu.
Siku tatu.
Yule binti akakumbuka ndani na lotion nimeletewa na dadangu na ni ghali, acha niipake siku mbili tatu hizi ning'arishe ng'arishe ngozi yangu.
Mm. Na ni hatari ya gharama. Mm.
Alipoigusa lotion kwenye mwili wake akaanza kubabuka. Yule binti alikuwa ni mweupe, sasa akawa mweusi kama rami, mweusi kabisa, mweusi, uso umechoka.
Mm.
Siku tatu bado ndoa.
Mm.
Mama mtu kachanganyikiwa, bi harusi amekuwaje? Na bwana harusi na ndugu zake walishamuona binti ikoje, mbona leo tunamkuta iko hivi?
Ndio.
Hawatokubali.
Mm.
Haraka haraka huku na huku, ndo mmoja katika watu pale anajua hapa kituo chetu, ametufuatilia kwenye akaunti yetu hii ya YouTube, akatutafuta akatuambia tumekwenda zimebaki siku mbili, tunakwenda kuonana na ule binti.
Ndio. Naam. Siku mbili.
Tukamtazama tukagundua yule bwana alifanya hila.
Mm.
Tukawaambia kwanza tupeni background ya ukweli ikoje. Yule dada ndo akatoa fumbo, bwana ile lotion nimepewa na fulani. Kasema basi kati ya vitu vyake.
Mm.
Sasa tukasema kuna mambo mawili, kwanza apate Zaitu Tansikh, alafu apate dua hii ya jamvi la Suleimani.
Naam. Ya jambo. Na nashukuru Mungu waligharamikia.
Waligharamikia. Harusi siku mbili imebaki, ushawalika watu, kadi ushatoa, ukumbi ushalipia, waliogopa fedhea.
Eh. Maana waliogopa fedhea. Endelea kwa faida ya
Kwa hiyo na nakumbuka katika siku ambao tulichukua mzigo kidogo, kufa kufaana bwana, sometimes.
Alhamdulillah. Ila tuseme tu jamvi la Nabii Allah Suleiman ukilitaka lazima ujipange.
Ujipange.
Tuendelee.
Basi tukampa zetu tansikh, tukampa na wafu almusabbah, tukawapatia ile zetu tansikh, tulimpa ajipake huyu msichana.
Eh, eh, na mm,
Jamvi tukamwambia mama, ili mbaya adhalilike, ili jamvi kila mtu akanyage.
kweli
Tukalitandika jamvi, wanaokuja kwenye hii shughuli yako, inawezekana pia huyo mtu kawatuma na watu wengine, walidhalilika watu siku ile.
nakumbuka.
Kumbe yule bwana hakuishia kwenye lotion, aliwatuma na watu waingie kwenye ile shughuli, watu waliokanyaga ile jamvi walidhalilika sana.
Mm,
Kwa nikaona hii ndio dawa pekee ya kuwafanya watu wadhalilike na maradhi na matatizo ya watu yawaondoke.
ni kweli. Mm,
Lakini jamvi kazi yake sio kudhalilisha watu tu.
naam. Ndio,
Kama mtu ulikuwa upandi cheo kazini mwaka 2023, ukupanda cheo, kanyaga hilo jamvi, kwa uwezo wa Allah utapanda cheo, kwa sababu hilo jamvi lina mambo.
ndio.
Hatutaki kutoa kila kitu hapa, lakini lina mambo.
Mm, eh, ni kweli.
Kuna watu watashindwa kutuelewa. Yaani kukanyaga tu ndo napandishwa cheo. Ndio, kuna mahala uone kwamba watu wanatoka Tanzania wanakwenda Maka kwenda kugusa Hajar al-Aswad.
Ndio, ni kweli.
Kwa nini tunakwenda kugusa lile jiwe kule? Kwa nini tunaenda kuigusa Kaaba?
Mm,
Kuna vitu Mungu kavipa utukufu.
ni kweli,
Kuna vitu Mungu kavifungamanisha na utukufu wake, ukigusa tu mambo yamekuwa. Kwa nini Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam siku ambayo anataka kuvuka bahari, kwa nini Mungu asimwambie tuvuka mpaka amwambie chukua fimbo piga bahari? Ile fimbo ndio ilikuwa na mambo.
ni kweli.
Kwaona kuna vitu vina majambo. Kwa jamvi utalikuta sivyo. Kwa nimejibu swali lako, sitaki maswali mengine ya jamvi. Tuendelee.
Nashukuru kwamba jibu letu nafikiri limejibiwa, ni kwamba kutokana na dhiki na tabu za jiji hili na watu wengi ndo hasa wanakimbilia kwa, na jiji hili lina mambo mengi kama alivyonukuu pale kwamba ukitaka muulize mama na lakini tumemuuliza yeye na jibu ametupatia. Sisi tunashukuru kwa hilo inshallah. Sheikh ABALQAASIM, mimi nimelipokea kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, na tutashirikiana, tutalifanya kwa ukubwa wake. Midhali wewe ndo hasa umeamua na ni kakaangu, mimi sina tena cha kupinga inshallah.
Nashukuru kwa kuwa amenikubalia.
Naam.
Jamvi la Suleimani litasomwa, litafanyika siku ya tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2023.
Mm. Naam.
Kwa Sheikh ABALQAASIM, na hata ile gharama tulivyoikubaliana tuipange kwamba shilingi 20,000 ni kwa ajili ya kuvuka kwenye jamvi, 10,000 ni kwa ajili ya yale mafuta zaitu tansikh, lakini pia imezingatiwa kutokana na maandalizi ya mnyama, sababu kuna ng'ombe kaingia hapo katikati kama kafara.
Kuvuka kwenye jamvi. Zaitu tansikh. Tunachinja ng'ombe. Tunachinja ng'ombe na watu hawajui maana ya ng'ombe. Ng'ombe ana kazi kubwa sana Sheikh.
Ndio.
Sio ng'ombe tu, mnyama kumwaga damu yake ana kazi kubwa, lakini ng'ombe ni zaidi.
Ni zaidi.
Suratu Bakara imeelezea sura ya ng'ombe, ikaeleza matukio ya Bani Israila na ng'ombe wao yule.
Ndio.
Inna Allaha yaamurukum an tadhbahu, Mungu anawaamrisha mchinje.
Inshallah. Mimi nafikiri tuwaambie tu wasikilizaji wetu na watazamaji wetu ni kwamba mimi nimepokea mwaliko huo, na inshallah kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala tutafanya kwa ukubwa wake, tutamwomba Mwenyezi Mungu, watashuhudilia mambo ambayo labda kwao yalikuwa ni historia.
Kabisa, mambo mazito, dua zimefanywa sana.
Mambo mazito.
Njoo hii, njoo hii, ni dua.
Sasa inabidi tuingie ndani. Alafu kwa nini shekhe, kwa nini inakuwa kuna mambo mengine mashehe hawayataki kuyafanya, hasa huu uthubutu ambao mara nyingi tumekuwa tukiuchukua na tukafanya na wastajabisha mpaka watu wakubwa wanajiuliza, hawa kwa nini wanafanya jambo hili, mbona kubwa sana? Yaani sababu inakuwa ni nini mpaka watu hawataki kufanya mambo kama haya?
Haya mambo zamani yalikuwa siri, sasa hivi dunia iko wazi. Jambo la kwanza, zamani watu walikuwa wanafanya siri kwa sababu ni mambo yao, wanajipatia mambo yao. Lakini jambo la pili, dunia sasa hivi imeharibika kiasi, naweza kusema hivyo, kwa sababu ya watu kupoteza imani, watu kupoteza ule utu na ungwana. Lakini lingine, mashehe wengi ama watu wengi wanafanya dua wanatushangaa kwa uthubutu tunaochukua sisi na watoto wadogo tunaamini nini? Watu wanaogopa kurogwa, yani hilo ni kubwa. Watu wanaogopa kurogwa, shehe, kupigwa, kwa sababu wachawi hawakubali.
Ndio, ni kweli.
Umeona hii tarehe 31 kuna watu watatiwa usiri. Ndio maana tunasema ukiweza jiandikisha hata leo, tumia namba za simu zinazopita hapo chini, piga simu, jiandikishe kwa namba hizo hapo, jisajili, afu kuna kadi utapewa ya kuingia kwenye hilo tukio. Sikio, kwa sababu ukisema usubiri subiri, chelewa chelewa, utakuta mwana si wako. Na kuna idadi sisi ikifika tuna limit kwamba hatuwezi kuchukua watu wote Dar es Salaam nzima.
Ni kweli.
Jambo hili linaenda Dar es Salaam nzima, hatuwezi kulichukua watu wote, kwa lazima watachukuliwa baadhi ya watu.
Ni kweli.
Kwa tunachowaomba watu wajiandikishe, hao ambao wanaona sisi tumethubutu, kwa nini tumeweza hivi, tunamtegemea la ilaha.
Illa Allah.
Wote wanamtegemea yule, lakini unamtegemea kweli? Unajua kuna mtu anaweza kwambia mimi namwachia Mungu, kesho kaenda kwa mganga. Mimi namwachia Mungu, kesho kaenda mahakamani polisi.
Ni kweli.
Ukimwachia Mungu jambo mwachie kweli.
Moja kwa moja.
Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu, atakayejitawakalisha kwa Mwenyezi Mungu, Mungu anamtosheleza.
Hasbu.
Naam.
Mimi binafsi shekhe naungana na wewe na nimelipokea ile 100% kwa sababu ya ulivyosema kwamba mambo ni mengi, watu shachoka na tunatakiwa tufanye mambo makubwa, tubadilike, tufanye maendeleo, tumwabudu Mwenyezi Mungu tukiwa salama, na imani wapo wengi waliokwisha kuchoka kwa tabu, dhiki na mengineyo ambao tutaungana nao katika hii dua kwa 100%. Na ikiwa kwamba hata ndugu kwa ndugu, nilisikia kuna mada yako moja nilitazama, anasema kikulacho kingoni mwako.
Kinguoni mwako, kinguoni mwako.
Sasa ikiwa ndugu kwa ndugu wanaweza kufanyiana hayo, huyo rafiki
Alafu nikwambie kitu, nikukumbushe. Mtu anayeharibu mambo yako na mafanikio yako hatoki mbali.
Ni kweli.
Sahibu Makarama, wewe leo upishane na mtu barabarani, alafu yule mtu atamani kukuroga usipate hela, anaanzaje?
Kweli.
Yani from nowhere tu. Mtu yoyote ukiona karibikiwa kwenye mambo yake, basi waliomfanyia hayo ni watu aliwaamini, alikuwa nao karibu, ndo ameyafanya. Ndo maana ya jamvi linakwenda kuwaumbua watu kama hao. Yoyote aliyeferi mahala kimaisha, mtu hatoki mbali. Mtu anatoka kwenye familia ama ni mtu wa karibu tu.
Ni kweli.
Jamvi litakwenda kuwaumbua katika kikulacho kinguoni mwako.
Inshallah mimi niseme tu kitu kimoja kwa sababu umenialika na umeniambia vipindi vitakuwa vingi tulijadili hili jambo kwa ajili ya faida ya watu wetu. Mimi nafikiri nimeitikia na tutakuwa pamoja inshallah.
Watu waendelee kufuatilia vipindi vyetu vinavyoruka hapa na katika mitandao yetu mingine ya kijamii.
Naam.
TikTok huko tupo, Facebook tupo, Instagram tupo.
Naam.
Ndugu yangu, TikTok unapatikana kwa jina gani?
TikTok natumia jina la Sheikh Khalifa Makarama.
Khalifa Makarama. Kwa mtu akiandika Sheikh Khalifa Makarama anakupata.
Khalifa Makarama kanipata. Naam.
Facebook?
Facebook usitumie sasa hivi.
Kwanza huna mpango wenyewe mtandao. Mpango wa watoto, mtandao wa watoto. Mtandao wenyewe bure, kuna kipindi watu wanachati.
Ni
Watu wa Facebook samani bwana, tunapiga tu story, tunapiga story. Instagram
Instagram ni hiyo Sheikh Khalifa Makarama, japokuwa kuna baadhi ya watu walifungua fungua pia baadhi ya akaunti, na ndio maana mimi kwa jina langu sikudili sana Instagram, lakini sasa hivi nimeanza kuirejesha.
kwa jina lako.
Kwa ukiona kuna video chache tu ujue ndio hiyo yenyewe ambayo sasa hivi tunataka ikue inshallah kwa idhini yake Allah.
Asante. Mimi napatikana kwa TikTok ABALQAASIM 6, unaandika ABALQAASIM alafu unaweka namba 6, utanipata hapo kwa TikTok, lakini Instagram utanipata kwa ABALQAASIM TV, unaandika ABALQAASIM TV. YouTube ABALQAASIM Online TV. Endelea kufuatia vipindi vyetu katika akaunti zetu hizi za kijamii, utaelewa mkeka maana yake ni nyuma ya kamera kijana wetu Ramadhan.
Naam. Naam.
Kijana machachari sana, anajitahidi, umemwelewa?
Naam, nimemuelewa sana.
Anajitahidi, anafanya mambo makubwa sana, ndo anayesababisha mambo haya yakaenda.
Naam. Inshallah.
Tunawaambia tukutane katika episodi nyingine, tutamzungumza sasa huyu ng'ombe.
Inshallah.
Mimi nataka tumchambue ng'ombe bwana, episodi inayofuata. Ng'ombe wa Nabii Musa yule, walifanyaje, tumchambue na matukio mazito ya jamvi.
Tumchambue. Achambuliwe ng'ombe hasa kwa ukubwa wake, lakini pia fitina ambazo ndugu wa tumbo moja wanafanyiana, mambo tulokusha kukutana nayo hayo makubwa, ili watu wajue umuhimu wa kile tunachotaka kwenda kukifanya inshallah.
Mfanyana. Wewe ambaye hujapata mtoto mwaka 2023, wewe ambaye hujapata kazi mwaka 2023, wewe ambaye watoto wako walifeli sana mitihani 2023, wewe ambaye hujapata cheo kazini 2023, wewe ambaye biashara zako haziendi zimefungika 2023 ulifeli, wewe ambaye ulikuwa unauguza tu maradhi ama unaugua tu maradhi 2023, wakati ni wako. 2024 ni muda wako wa mabadiliko, ni muda wako wa mafanikio. Kwa kulivuka jamvi maalum la Suleimani, uende ukabadilike kimaisha. 2024 ni mwaka wa mafanikio kwa kupitia jamvi la Nabii Suleimani. Karibu sana siku ya dua tarehe 31 mwezi wa 12 2023 saa 2 asubuhi tunakwenda kulivuka jamvi la Nabii Suleimani. Asantum, jazakumullahu khairan.